Hello, hello my beautiful people, mambo vipi? Leo tutafanya mazoezi ya kuchoma mafuta tumboni. Usishangae baada ya mazoezi haya utahisi maumivu hata ukiwa unacheka, achilia mbali kukohoa. Anyways, mazoezi ya leo yatalenga tumbo la chini, la juu, la kati na hata la pembeni. Hakikisha unafanya mazoezi haya kuanzia mwanzo hadi mwisho pamoja na mimi. Na hakikisha umesubscribe ili upatiwe taarifa kila mara tunapoweka mazoezi mapya.
Anza kwa kulala chali, mgongo wako usiachane nafasi yoyote na sakafu. Mikono yako ukiwa umekunja nyuma ya kichwa chako, nyanyua kiwiko cha mkono tofauti kigusane na goti la mguu tofauti. Unapokuwa una cross kiwiko kufuata goti, hakikisha unasikia maumivu tumbo la juu, kati na la chini. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza kwa kulala chali, mwili wako ukiwa umenyooka sakafuni. Mgongo wako usiachane nafasi yoyote na sakafu, tumbo lako ukiwa umelikaza. Kisha utanyanyua mwili wako wa juu na kwa wakati huo huo utanyanyua mguu mmoja baada ya mwingine. Utapiga makofi chini ya mguu ambao umeunyenyua. Unapokuwa unanyenyuka, hakikisha tumbo lako umelikaza na unasikia maumivu tumbo lako la juu. Pamoja unapokuwa unanyanyua mguu, unasikia maumivu tumbo lako la chini. Na hivi ndivyo ambavyo unaweza ukalipunguza tumbo la juu na la chini kwa wakati mmoja. Vizuri, sasa pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza kwa kulala chali, mguu wako ukiwa umenyooka, kisha utanyenyuka na kugusa vidole vya mguu tofauti. Unanyenyua mguu ukiwa umenyooka, tumbo lako umelikaza, na hakikisha unasikia maumivu tumbo lako la kati, la chini na la juu, vyote kwa wakati mmoja. Pumzika na ubadilishe mguu unaofuatia. Hakikisha umekaza tumbo lako muda wote wa mazoezi haya. Kama inakuia ugumu kunyenyuka, jitahidi ufikie pale unapohisi uwezo wako umeishia. Vizuri, pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Hakikisha umekaza tumbo lako, kisha mikono yako ikiwa nyuma ya kichwa chako, utagusanisha goti na kiwiko cha mkono tofauti, na hapo hapo utanyoosha mguu wako na kugusa vidole vya mguu huo kwa mkono huo huo tofauti. Utafanya hivi kwa kurudia. Hakikisha unasikia maumivu tumbo lako la juu, la kati na la chini.
Pumzika na ubadili upande mwingine. Raha ya hili zoezi ni ulifanye taratibu, wala usio na haraka. Hakikisha muda wote akili yako ina concentrate tumboni, unahisi maumivu sahihi. Hivyo ndivyo utakavyojua unaifanyia kazi misuli yako ya tumbo. Pumzika huku ukijiandaa na zoezi linalofuatia. Tutaanza kwa kulala chali, mwili mzima ukiwa umenyooka. Kisha tumia nguvu za tumbo, misuli ya tumbo, kunyanyua mwili wako wa juu. Na wakati huo huo nyanyua mguu wako ukiwa umenyooka, piga makofi chini ya mguu huo ukiwa umenyooka, na kwa wakati huo huo baada ya kupiga makofi utagusa vidole vya mguu huo. Hakikisha unaponyanyuka kukaa usikae mgongo ukiwa straight, bali kama umeegamia nyuma kidogo kutengeneza V na mwili wako. Fanya hivi mpaka utakavyosikia mlio wa bipu. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza kwa kukaa, mikono yako ikiwa inasapoti mwili wako wa juu, mgongo wako kwa kuegamia nyuma, kisha utanyoosha miguu yako kwenda mbele na kuivuta kuileta karibu kabisa na mwili wako. Lete miguu, magoti yakaribie kugusa kifua chako. Fanya hivi huku ukihisi maumivu zaidi tumbo lako la chini. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza kwa kulala chali, hakikisha mgongo wako hauachiani nafasi hata kidogo na sakafu. Kisha mikono yako ikiwa nyuma ya kichwa chako, kutanisha kiwiko cha mkono tofauti na goti la mguu tofauti. Fanya hivi taratibu kadri unavyoweza, huku ukihakikisha unasikilizia maumivu tumbo lako la kati. Pumzika na hongera kwa kufikia nusu ya mazoezi yetu ya siku ya leo. Kwa kuendelea kulala chali mgongo wako bila kuacha nafasi yoyote sakafuni, sasa utanyanyua mwili wako wa juu kidogo, mabega kidogo, na kwa wakati huo utanyanyua mguu mmoja baada ya mwingine juu kwa kupokezana na kupozi sekunde chache unapoishusha chini ikiwa imenyooka. Hakikisha unasikia maumivu tumbo lako la chini.
Vizuri, pumzika huku ukiangalia zoezi lako linalofuatia. Zoezi hili linahitaji umakini zaidi. Unaponyanyua miguu yako ukiwa umeikunja, hakikisha unanyanyua kuelekea usawa wa tumbo lako. Usinyenyue juu tu kupeleka kiuno juu. Miguu unaikunja kuelekea tumbo lako lilipo. Na hakikisha unasikia maumivu zaidi tumbo lako la chini. Kaza tumbo lako muda wote wa zoezi. Usiposikia maumivu tumboni, tambua unakosea zoezi. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Mbinu rahisi ya kufanya zoezi hili na uhisi maumivu zaidi tumbo lako la pembeni. Kwanza kabisa hakikisha tumbo lako umelikaza, haujalegea. Na pili, weka miguu yako mbali kidogo na mwili wako, isiwe karibu zaidi. Na tatu, jikunje mwili wako wa juu ukiwa umenyenyua mabega yako kutoka sakafuni, ndipo uguse enka ya mguu wako. Kwa kufanya hivyo utaongeza zaidi maumivu tumbo lako la pembeni. Wakati unapumzika, hakikisha umesubscribe. Mambo ya kuzingatia. Kwanza kabisa hakikisha kiuno chako, yani mgongo wako wa chini, haujaachana nafasi yoyote na sakafu. Na unaponyanyua miguu yako juu, miguu yako iwe karibu karibu, isiachiane nafasi. Na ishushe taratibu. Unapofika chini, poze kwa sekunde 2 hadi 3 kabla ya kurudisha tena miguu yako kwenda juu. Hakikisha unasikia maumivu zaidi tumbo lako la chini, hususan pale unapokuwa umenyoosha miguu yako chini. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Ni muhimu sana kuzingatia pasiwe na nafasi yoyote kati ya mgongo wako wa chini na sakafu. Nyanyua mwili wako wa juu kidogo ukiwa umenyoosha miguu yako, macho yako yatizame vidole vya mguu wako mbele. Hakikisha unasikia maumivu tumboni na ukaze misuli ya tumbo ili usikie maumivu zaidi. Miguu haipasi kunyooka kulingana na mabega, bali inyanyuke juu kidogo kama unatengeneza curve fulani. Inauma ndio. Yes, pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza kwa kuinama zoezi usawa wa high plank, kisha utakunja goti la mguu mmoja baada ya mwingine kuleta mbele kabisa kugusanisha na kiwiko cha mkono wako. Unapoleta goti lako mbele, hauchezi mwili mzima, haukunji mwili mzima kuleta mguu. Ni goti tu unalolileta mbele na hakikisha unahisi maumivu tumbo lako la chini na la pembeni.
Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia na tambua umekaribia kumaliza. Jikaze, bado muda kidogo tu. Anza kwa kukaa, mgongo wako ukiwa umenyooka, lakini kwa kuegamia nyuma, mikono yako ikiwa inakusapoti mwili wako wa juu. Kisha utanyoosha miguu yako na kuanza kuipishanisha, mguu mmoja chini mwingine juu kwa kupokezana. Fanya hivi huku ukiwa umekaza tumbo lako na usikie maumivu tumbo lako la chini. Hatimaye, hili ni zoezi letu la mwisho kwa mazoezi ya siku ya leo. Angalia na ulifanye kikamilifu. Sio zoezi rahisi, sina cha kukuahidi. Anza kwa kulala chali ukiwa umenyooka mwili mzima. Kisha kwa wakati mmoja utanyanyua mwili wako wa chini na mwili wa juu kwa wakati mmoja, ukigusanisha vidole vya mkono wako pamoja na vidole vya mguu wako. Unapokuwa unanyanyua mwili wako katika nafasi ya V, hakikisha unasikia maumivu tumbo lako la kati, tumbo lako la chini na tumbo lako la juu, vyote kwa wakati mmoja. Kaza tumbo lako muda wote wa zoezi hili. Miguu yako iwe imenyooka muda wote unapokuwa unanyanyua juu. Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya mazoezi zikiwemo resistance bands, yoga mat na vifaa vingine vyote ambavyo unaweza ukavihitaji kufanyia mazoezi nyumbani na ukapata matokeo mazuri zaidi, usisite kutupigia simu 0683 836293. Hivi ni vifaa rahisi ambavyo vinabebeka na unaweza ukafanyia mazoezi sehemu yoyote. Ni rahisi kufunga, ni rahisi kutumia na unaweza ukafanya ukapata matokeo mazuri zaidi, hata kukaribia au ikawa sawa na mtu ambaye anafanya mazoezi gym kwa kutumia vifaa. Kwa sababu unavyoongeza resistance ndivyo unavyoupa mwili changamoto zaidi, unafanikiwa kujenga misuli, unafanikiwa kuushape mwili na kupata matokeo mazuri zaidi. Usijali, piga simu, gharama zetu ni nafuu na pia ofisi zetu zinapatikana Dodoma. Karibuni sana.